Mamia ya wanafunzi wanaripotiwa kutoweka katika jimbo la Katsina nchini Nigeria baada ya shule moja ya sekondari ya wavulana kuvamiwa na watu wenye silaha. Taarifa za awali zinasema kwamba wanafunzi 400 hawajulikani walipo baada ya shambulio hilo. Polisi katika jimbo hilo wamethibitisha uvamizi huo katika mazungumzo na vyombo vya habari, lakini wanasema hawana taarifa kuhusu watekaji nyara. Wanafunzi wengine 200 waliokuwa wametorokea maeneo ya misituni wakati washambuliaji walipoivamia shule yao wamepatikana. Kulingana na msemaji wa polisi, vikosi zaidi vya usalama vimepelekwa katika eneo la tukio ili kukabiliana na wanamgambo hao wenye silaha na kuongeza kwamba bado wanawasaka. Shambulio kama hilo lilifanywa na wanamgambo wa BokoHaram dhidi ya wasichana wa shule ya sekondari ya Chibok miaka 6 iliyopita. Barani Ulaya, Italia imeipiku Uingereza na sasa ndilo taifa lenye idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na virusi vya korona barani Ulaya. Jumapili tarehe 13 Desemba mwaka 2020, nchi hiyo iliandikisha vifo 484, hiyo ikiwa idadi ya chini zaidi ya vifo vya siku moja nchini humo katika kipindi cha kama mwezi mmoja hivi. Lakini licha ya hilo, idadi hiyo imeifanya idadi jumla ya vifo kufikia 64,520 ikilinganishwa na Uingereza yenye vifo 64,267 kulingana na hesabu iliyofanywa na chuo kikuu cha Johns Hopkins. Hadi sasa ulimwenguni kote kumeripotiwa visa milioni 72.7 vya maambukizi ya virusi vya korona, huku watu milioni 1.6 wakiaga dunia kwa virusi hivyo. Huku hayo yakijiri, chanjo ya virusi vya korona iliyotengenezwa na kampuni mbili za Pfizer na BioNTech imeanza kutolewa kwa mara ya kwanza nchini Marekani Jumatatu Desemba tarehe 14, siku kadhaa tangu matumizi yake yalipoidhinishwa. Katika awamu hiyo ya kwanza, watu milioni 3 watapatiwa chanjo, huku watumishi wa afya na wahudumu walio mstari wa mbele wakipewa kipaumbele katika utoaji wa chanjo dhidi ya virusi hivyo. Kampuni ya Pfizer imesema kiasi cha dozi milioni 25 zinaweza kuwa tayari kwa ajili ya kutumika nchini Marekani ifikapo mwishoni mwa mwezi Desemba, nchi hiyo ikiwa tayari imeagiza dozi milioni 100. Kampuni inayotengeneza chanjo hiyo imesema inafanya kazi na washirika wengine kuanza kusafirisha chanjo kwa kutumia magari ya mizigo kutoka kwenye maghala yake yaliyopo kwenye majimbo ya Michigan na Wisconsin kwenda majimboni kote 50 nchini Marekani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.